Jambo na karibu sana katika ripoti ya mdo kutoka uwanja wa mzozo baina mwa nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Balozi wa Urusi huko nchini Marekani wa kuitwa Anatoli Antonov amesema ya kuwa Urusi itateketeza na itazichoma silaha zote na shehena za kijeshi za Marekani huko nchini Ukraini. Kivipi? Basi karibu naungana nami hadi mwisho wa ripoti hii. Pia unaweza kubonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe. Karibu sana katika ripoti ya muda huu. Balozi wa Urusi huko nchini Marekani kuitwa Anatoli Antonov amesema ya kuwa Urusi itateketeza na itazichoma silaha zote na shehena za kijeshi za Marekani huko nchini Ukraine katika uwanja wa mzozo. Balozi huyo amesema kuwa Amerika imefanya uchaguzi wake kwa kupendelea vita, imechukua upande wa uovu na kutegemeza kwa faida majengo yake yenye tamaa na usiyoweza kutosheka ya kijeshi, ambapo utawala wa Marekani unadhabihu maisha ya watu wa kawaida kwa uamuzi wake, huku wanasiasa wa ndani wanashinda kabisa hali nzima ambayo wanatumia kama kipigo dhidi ya Urusi. Mjumbe huyo amesema akieleza kuhusu mfuko wa mswada kuhusu misaada ya kijeshi uliotiwa saini na Rais Joe Biden ambao unajumuisha usafirishaji wa silaha kwa Ukraini. Misaada hiyo ya Marekani haitomwokoa Zelensky, silaha mpya zitaharibiwa na malengo maalum ya operesheni za kijeshi yatafikiwa, Antonov alibainisha hivyo katika taarifa yake hiyo. Wanaongea kuhusu haja ya kusukuma utawala wa Kiev wakiwa na silaha hapa, wako tayari kuwapoteza Waukrania wengi na Warusi wenye silaha za Marekani kadri inavyowezekana. Mwishowe wanataka kuokoa ulimwengu kulingana na sheria za Amerika ili kuimarisha mfumo wa utawala wa nchi za Magharibi wa idadi kubwa ya ulimwengu. Kimsingi utawala ulikiuka wajibu wake wenyewe chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kubeba sawa na nchi zingine wanachama wa Baraza la Usalama ambalo ni jukumu maalum la amani na usalama wa kimataifa, Antonov aliongeza hivyo. Mwanadiplomasia huyo ameonya kuwa shehena za kijeshi za Marekani na satelaiti zake zimeteketezwa na zitateketezwa na zitachomwa na Urusi Armed Forces, kwani watu wa Urusi wameungana kabisa na Rais Vladimir Putin, jeshi lao na jeshi la majini. Watu wanaelewa kuwa sababu yao ni haki, malengo yote ya operation hiyo maalum ya kijeshi yatafikiwa, Antonov alimaliza kwa kusema hivyo. Kauli hiyo ya kishujaa kabisa kutoka kwa mwanadiplomasia huyu Antonov imechochewa zaidi baada ya rais wa Marekani wa kuitwa Joe Biden kutangaza wakati wa mkutano wa Aprili 24 ya kuwa amesaini mswada wa msaada wa kigeni ulio karibu dola bilioni 61 kwa Ukraine kwa sheria hatua ya mwisho ya mchakato wa kisheria, ambapo baada ya miezi kadhaa kuingia kisiasa na kuzorota kwa hali kwenye uwanja wa vita katika Ukraine, Marekani hatimaye bunge la wawakilishi lilipitisha kile kifurushi muhimu cha msaada wa kigeni katika Aprili 20 ambacho ni takriban dola bilioni 60.84 kwa ajili ya Ukraine. Rais Joe Biden alisema na kuongeza kuwa ataamua kupeleka silaha Kiev katika masaa machache yajayo. Baraza hilo lilipiga kura kwa misaada mitatu tofauti ya tarehe 20 Aprili ikipatia msaada Ukraine, Israel na eneo la Indo-Pacific ambalo lina nia ya kukabiliana na uchokozi wa China katika eneo hilo. Mbali na kusaidia Ukraine, bili ni pamoja na dola bilioni 26.4 za kusaidia Israel na dola bilioni 8.1 zitakazotumika kwa usalama wa Indo-Pacific, ambapo bunge la Seneti liliidhinisha sheria hiyo mnamo Aprili 23 kukiwa na kura 79 za kuunga mkono na 18 dhidi ya kura hizo. Msemaji mkuu wa Pentagon Pat Ryder alisema ya kwamba mtiririko wa US msaada wa kijeshi unaweza kuanza tena ndani ya siku kadhaa kufuatia saini ya Rais Joe Biden. Shukrani kwa mashirika kama vile kundi la msaada wa usalama Ukraini pamoja na juhudi zetu na washirika wa kimataifa, tumeunda mtandao thabiti sana wa vifaa ili kuwezesha ufikishaji wa misaada kwenda Ukraini, Ryder alinukuliwa akisema hivyo. Fedha mpya za msaada zitatokana na mamlaka ya uamuzi wa Rais Biden ambayo inachukua vifaa vya kijeshi kutoka kwa hifadhi iliyopo, ikiaminisha kwamba ucheleweshaji unawezekana wa ununuzi hautakuwa na kikomo. Kifurushi cha dola bilioni 1 kimeripotiwa kuwa ni pamoja na magari ya kukodisha, silaha za ulinzi ya Stinger, TOW na Javelin anti-tanki, Na risasi za ziada kwa mifumo ya roketi ya mwendo wa juu yani HIMARS. Vyanzo vya habari vimeripoti kuwa msaada huo pia utajumuisha makombora ya masafa ya milimita 155 na silaha zingine ambazo zinaweza kutumika mara moja kwenye uwanja wa vita dhidi ya kikosi cha Bwana Putin huko nchini Urusi. Msaada wa kijeshi kwa Kiev tayari umeripotiwa nchini Ujerumani na Poland, ukipunguza muda unaohitajika kwa silaha na vifaa kuweza kufikia mstari wa mbele. Kitendo hichi ndicho kimepelekea balozi huyo wa Urusi huko nchini Marekani kutoa kauli yake ya kishujaa kabisa kwa Urusi ya kuwa silaha zote hizo wanazotuma Marekani na nchi zingine wanachama lazima zitateketezwa na kuchomwa na jeshi la nchi yake ya Urusi, akidai kwani watu wa Urusi wameungana kabisa na rais wao Vladimir Putin. Kipi kitajiri zaidi? Basi endelea kuifuatilia JMTV kila wakati na kila siku kwa taarifa zote hizo kutoka huko Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Asante kwa muda wako. Hii ni JMTV.